Wafalme wa Kwanza 19 na ule mstari wa 4.
Yes.
Na nitasoma kwa Kiingereza.
Yes.
But he himself went a day's journey into the wilderness and came and sat down under the juniper tree. And he requested for himself that he might die, and said, "It is enough now, O Lord, take away my life, for I am not better than my fathers." Ongea nyuma yangu kwa sauti, sema, eti mimi sio bora zaidi ya baba zangu.
Eti mimi sio bora zaidi ya baba zangu.
Hebu ongea kama unashangaa kidogo. Sema eti mimi sio bora zaidi ya baba zangu.
Eti mimi sio bora zaidi ya baba zangu.
Kanyaga chini, sema nakataa mwaka huu nitakuwa bora zaidi ya baba zangu.
Nakataa mwaka huu nitakuwa bora zaidi ya baba Oh, yes.
Mstari wa 5. And as he lay and slept under the juniper tree, behold, then an angel touched him and said, Elijah, raise and eat. And he looked, and behold, there was a cake. Geukie jirani yako mwambie keki.
Keki.
Wewe mshike bega mwambie ongea na mimi sijavaa nguo yako bwana. Sema amina. Mwambie kama hutaki kuongea na mimi bilionea nenda kakae nyuma.
Kama hutaki kuongea na mimi bilionea kakae
Hapo mwambie tusizoeane, unajua mimi niko serious. Sema amina.
Tusizoeane.
Haya, mwambie keki ya muujiza.
Keki ya muujiza.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes.
And behold, he rose up and looked, and behold, there was a cake. Mpigie jirani yako mwambie cake.
Keki.
Hapo hatusite cake kwa Kiingereza. Unajua Kiingereza inaikadiri cake, lakini si kwa Kiswahili ndio tunaikiita jumla jumla, inaitwa keki. Geukie jirani yako mwambie keki.
Keki.
Sema fire.
Fire.
Hivi naongea na mabilionea za nyumba.
Yes.
Piga kelele, sema flash already.
Flash already.
And cake was baked on the coals and cruse of water at his head. And he did eat and drink and laid him down again. And then the angels of the Lord came again for the second time. And this round, angel touched him again and told him, Elijah, arise and eat, because the journey is too great and long for you.
Amen.
Sasa nirudi sasa kwa Kizaramo.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Nirudi kwa Mnyamani. Sema amina kubwa sikia.
Amen.
Hivi naongea na wewe ndani ya nyumba.
Yes, sir.
Haleluya.
Amen.
Namzungumzia habari za Eliya nabii. Sema Eliya nabii.
Eliya nabii.
Huyu ni mtu aliyetisha.
Yes.
Sawa?
Yes.
Juzi na jana nimewafundisha kwamba kuna watu watatu tu, wawili tu ambao hawakuonja mauti.
Yes.
Yes.
Na mmoja ni Kristo, huyu anayekuponya.
Amen.
Alikufa na siku ya tatu akafanya nini?
Akafufuka.
Basi Eliya na Enoko hawajawahi kuonja mauti. Na Eliya alikuwa na uwezo at once, kwa mara moja, kuwaua manabii 850.
Amen.
Manabii wa Baali 400.
Yes.
Na hakutumia bunduki.
Yes.
Wala upanga. Manabii wa Ashera 450. Jumla manabii wangapi?
850.
850. Lakini baada ya kuwaua manabii hawa, akatokea mwanamke. Piga kelele, sema kila mwanamke mchawi.
Kila mwanamke mchawi
leo atakufa kwa keki ya muujiza.
Leo atakufa kwa keki ya muujiza.
Sema amen.
Amen.
Akatokea mwanamke anaitwa Jezebeli.
Yes.
Jezebeli alikuwa ni mke wa rais, mke wa mfalme Ahabu. Akatoa tangazo akasema hivi, kwa kuwa Eliya amewaua waganga wangu wa kienyeji.
Yes.
Nataka Eliya akiwa hai au akiwa amekufa.
Yes.
Na kwa mkono wangu nitamkata Eliya kichwa.
Yes.
Na kumuua kwa mkono wangu. Yeye ameua 850, mimi namuua mimi peke yangu. Eliya aliposikia kitisho cha mwanamke, piga kelele, sema sitatishika tena.
Sitatishika tena.
Kanyaga chini, sema watanikoma mwaka huu.
Watanikoma mwaka huu.
Haleluya watoto wa baba.
Amen.
Niendelee kidogo au niachane na wewe?
Yes, sir.
Haleluya.
Amen.
Pokea kuinuka kwako katika jina la Yesu.
Napokea.
Sema amina.
Amen.
Eliya akakimbia na akaenda akalala, akaenda pangoni na akalala chini ya mti wa mretemu, a juniper tree. Akalala hapo. Na angalia Eliya anachoomba. Anasema hivi, akajiombea roho yake afe.
Yes.
Maana anasema mimi sio bora kuliko baba zangu. Kwa nini kifo chake anawahusisha baba zake? Kwa sababu baba yake na Eliya aliuawa na mwanamke ambaye ni mama yake na Eliya. Wakati Eliya akiwa mdogo, mamake na Eliya alichukua upanga akamfukuza babake na Eliya.
Na baba yake alipigwa na mamake na Eliya, akaenda akajificha pangoni.
Yes.
Miaka mingi kabla Eliya hajafikia siku ya leo, kuna roho kumbe ilikuwa inamfuatia.
Yes.
Namba moja, roho ya kukimbia. Piga kelele, sema sitakimbia.
Sitakimbia.
Nani alikimbia? Baba yake.
Yes.
Namba mbili, alikimbizwa na nani? Na mwanamke.
Amen.
Safari anakimbizwa na mwanaume.
Hapana.
Ameua wanaume wangapi? 850. Itakuwaje kwenye mahesabu ya kawaida ashindwe na mwanamke mmoja? Wale maadui wanaotesa maisha yako kuanzia leo utawashinda wote katika jina la Yesu.
Amen.
Hivi nakomboa watu ndani ya nyumba.
Amen.
Hivi naongea na matajiri ndani ya nyumba.
Amen.
Niangalie vizuri napomaliza. Eliya alipofika kwenye pango akasema hata baba yangu, na inaonekana ni roho iliyorithiwa, ndio maana anasema baba zangu wao pia walikufa kifo kama hichi.
Yes.
Kwa hiyo mimi sio bora kuliko wao kwamba siwezi nikaepuka hichi kifo.
Yes.
Baba aliuawa na mama.
Yes.
Leo nafukuzwa na roho ya mwanamke iliyomtesa baba.
Yes, sir.
Ndio imekuja kunitesa.
Jesus.
Hivi nakuja kuongea na mtu mmoja hapa.
Yes, Lord.
Hiyo ilikuwa ni damu, maagano yaliyopo kwenye damu.
Oh, yes.
Yanayosafiri. Usiposhughulikana, usikubali kufa kifo cha baba yako.
Amen.
Kama baba alikufa na kansa, wewe ufe kwa mpango wa Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio mimi kila siku nakwambia, mimi nipo hapa kutengua kila maskini wa familia.
Oh yes.
Unajua watu waliokaa kushoto kwangu nadhani sijui wanaroga.
Fire.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Amen.
Nimekuja kutengua kila nini? Kifo.
Amen.
Maskini. Hatuwezi tukafa kama baba zetu. Anasema je, mimi ni bora kuliko baba zangu? Geukie jirani yako mwambie mimi sitakuwa maskini kama baba yangu.
Mimi sitakuwa maskini kama baba yangu.
Wewe mshike bega mwambie acha maneno, weka mziki baba.
Acha maneno, weka mziki baba.
Sema mimi nakubasikie.
Amen.
I'm not better more than my fathers.
Amen.
And so my fathers died long time ago with the same day.
Yes.
So I'm also supposed to die like they did. No. Walikufa na kifo kama hichi hichi miaka mingi, na mimi natakiwa nife kama wao. Kataa katika jina la Yesu.
Nakataa.
Sasa Mungu amemtuma malaika.
Yes.
Ilikuwa natakiwa malaika amwambie no, katika jina la Yesu Eliya hutakufa. Lakini nini malaika alifanya?
Ndio.
Malaika alimwambia Eliya, Eliya amelalamika kufa kama baba zake.
Ndio. Ndio.
Lakini malaika anamwambia Eliya, inuka ufanye nini?
Ule.
Mgeukie jirani yako mwambie inuka, ni wakati wa kuinuliwa kwako.
Amen.
Hivi naongea na watu mpaka kule nyuma.
Amen.
Mwambie inuka ukafanye biashara.
Inuka ukafanye biashara.
Mgeukie wa pili mwambie ndio tunajua kwenu kuna nyumba za nyasi.
Ndio.
Ndio tunajua kwenu kuna nyumba.
Inuka ukajenge mablock, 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 mablock.
Inuka ukajenge mablock, mablock, mablock.
Hivi naongea na mabilionea hapa.
Amen.
Malaika amekuja kumtoa Eliya.
Yes.
Amen.
Anamwambia hivi, Eliya anatolewa kwenye roho ya maagano.
Amen.
Kwa hiyo leo nashughulikia maagano na wiki ijayo nashughulikia maagano na viapo.
Yes.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Akamwambia inuka ule na
unywe.
Na alipoinua kichwa chake akaona keki uliookwa na gudulia la maji.
Oh,
yes.
Aliambiwa ainuke na ale na Akaona keki.
anywe.
Yes.
Na alipoenda kula akarudi akalala akajiombea tena roho yake afe.
Amen.
Malaika akatokea tena kwa mara ya pili. Ndio maana wewe usisubirie ni eti nikuombee mara moja ujue ngoma imeitika. Wewe rudi nikuombee tena, nikuombee mpaka uombeke. Sema amina.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Wewe kaa chini ya mafuta ya nabii. Kila siku unavyosikia sauti yangu ndio unavyoenda.
Amen.
Ndio hatuendagi hivyo kiroho, hatuendagi ukachukia tu nimeingia kwenye biashara utakuwa jambazi wewe. Sema amina.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Leo tunapiga, kesho tunaenda.
Amen.
Kesho kutwa tunapiga ndio wanashangaa hey. Sasa malaika akamwambia inuka tena. Ule na akakuta keki imerudishwa tena kwa mara ya pili. Nini kinachoshughulikiwa?
Yes.
Eliya aliona roho ya mauti. Mungu aliona safari ya mafanikio mbele yake.
Amen.
Nisikilize vizuri. Mungu anamwambia inuka ule, maana kuna safari ndefu na nzuri iko mbele Wakati umeona magonjwa hayo yamekushinda,
yako.
Yes.
Mungu ameleta uzima leo kupitia keki ya muujiza.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Wakati umelemewa na madeni, wamekudanganya kwamba wanakuja kuuza nyumba yako.
Yes. Yes.
Naweka stop, nyumba yako haitauzwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hivi hivi naongea na mabilionea ndani ya nyumba.
Amen.
Umefika sehemu umekosa mtaji.
Amen.
Na kuambia hautakosa mtaji tena kuanzia leo.
Amen.
Inuka ule keki ya muujiza, maana kuna mtaji wa biashara uko mbele yako. Waliosema amina wataenda kumiliki magari yao. Waliosema amina wataenda kumiliki biashara zao. Sijaridhika na amina watu wa nyuma. Ngoja nisikie amina za watu wa mbele. Aliyesema amina nimeona anaendesha gari yake. Kwa keki ya miujiza nenda ukaendeshe. Naitwa the Sniper wa Fashara. Kwa mafuta ya kichwa changu ninaibariki keki ya miujiza. Utakula keki ya miujiza leo, utajenga nyumba yako. Watu wanashangilia kama wanaroga. Kwa keki ya miujiza utakuwa bora kuliko kaka zako, utakuwa bora kuliko familia yako, utanunua kiwanja, nenda kafanye biashara. Kansa yako inaondoka, ukimwi wako unaondoka, presha inaondoka. Wewe inuka ule, ruka juu, sema nainuka na kula. Ruka toka kwenye kiti, sema nakula keki ya miujiza, nafanya biashara, nakula keki ya miujiza, naingia kwenye ndoa. Omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Nakula keki ya muujiza, naingia kwenye kazi, nakula keki ya muujiza, naingia kwenye ndoa, nakula keki ya muujiza, naingia kwenye biashara, naingia kwenye biashara, nakula keki ya muujiza, naingia kwenye kazi, nakula keki ya muujiza, naingia kwenye ndoa, naingia kwenye biashara, naingia kwenye afya, nakula keki ya muujiza, keki ya muujiza, ninatangaza, naingia kwenye keki, naingia kwenye biashara, naingia kwenye ndoa, naingia kwenye ndoa, naingia kwenye kula.
Pe, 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 pe. In the name of Jesus. Watoto wa baba na watabiria kupitia keki ya miujiza. Asiye na ndoa atakuwa na ndoa, kama vile mwenye ndoa alivyokata keki. Na leo karibu ndoa yako, utakula keki hii, utapendwa, ndoa itarudi, afya inarudi, pesa inarudi, biashara inarudi. Walioshangilia ikawe, ikawe, ikawe katika jina la Yesu.
Yes.
Oh! Hey! Sema Yesu, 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 Yesu.
Yesu, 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 Yesu.
In the name of Jesus. Yezebeli, look at me. Kuna mtu mmoja anakuroga.
Fire.
Leo anakufa kwa niaba yako.
Amen.
Yezebeli alitoa ofa.
Aha.
Alitoa vipi?
Ofa.
Alitoa vipi?
Ofa.
Alitoa nini?
Ofa.
Akasema nataka kumua Eliya.
Yes.
Akiwa amekufa au akiwa hai.
Oh, yes.
Mungu akatoa ofa.
Oh yes.
Akasema Eliya hatakufa, bali Eliya kuna safari nzuri zaidi ya baba zake.
Oh yes.
Maana Eliya aliona kifo cha babake akajua ndio imefika.
Oh, yes.
Baba ameniambia nilete ofa.
Amen.
Kila anayekutafuta akuue, baada ya kula keki ya muujiza leo atakufa kwa niaba yako.
Yes.
Kama ningekuwa nawatabiria watoto wako walioua biashara yako, biashara yako inafufuliwa. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Kamata kiuno, sema fire. Inua mguu mmoja, sema shime.
Simba.
Hivi naongea na ndani ya nyumba.
Yes.
Kila aliyekwenda kukuroga leo unapokula keki ya muujiza, ngoma inabadilika.
Yes.
Amen.
Watu walioshangilia nimeona wanahesabu pesa, pesa, pesa.
Amen.
Keki ya miujiza inafuta kisukari chako.
Amen.
Oh, una uvimbe. Uvimbe una sentimita 7. Leo hawataona hata sentimita 0.
Amen.
Maana baada ya kula keki ya miujiza uvimbe wote una
Yes.
Geukia jirani yako mwambie hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie hapana, mimi ni mzuri kuliko wazazi wangu.
Hapana, mimi ni mzuri kuliko wazazi wangu.
Nisikilize, kuna safari ulianza, haukuwahi kufika.
Oh yes. Yes sir.
Haleluya.
Amen.
Leo Biblia inamwambia Eliya, inuka ule, maana kuna safari nzuri na ndefu.
Oh yes.
Sio safari ndogo.
Amen.
Eliya ameona kufa kwenye mwaka ule.
Oh yes.
Kumbe Eliya hakuwa wa kufa.
Amen.
Eliya alikuwa wa kunyakuliwa.
Oh yes.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Wewe umefika, wewe tatizo lako umeogopa wachawi wa kwenu.
Oh.
Njoo kwa nabii muuaji bwana, na waua kama anacheka.
Oh yes.
Ndio maana mimi sitaki uniletee maombi haya ya mchezo mchezo hapa. Unakuja kutuletea foleni kwa Mungu. Mungu ana mambo mengi, anataka tupe magari.
Amen.
Alafu nakuja, oh Mungu naomba umbariki adui yangu. So Mungu aache kazi, aache kupa baraka, ampe adui zako baraka.
Geukia jirani yako mwambie unajua uache uchizi mwaka huu ufanikiwe.
Unajua uache uchizi mwaka huu ufanikiwe.
Sema mimi nakuwa sikia.
Amen.
Oh babu, unajua mimi adui zangu, mimi hawanipendi. Kama mtu asiyekupenda na wewe usimpende.
Amen.
Tatizo lako wewe unajipendekeza. Kama mtu hakutaki na wewe Piga chini.
usimtake.
Toka Ulaya wanakuja. Nimeona wageni wakitua. Nimeona nikipewa nikimiliki uwanja wa ndege. Walioshangilia imekuwa katika jina la Yesu. Piga kelele, sema keki ya miujiza.
Keki ya miujiza.
Hey!
Yes.
Sema fire.
Naye akasema hivi, atatuzidisha.
Yes.
Yes.
Wala hatutakuwa wachache.
Yes.
Bali tutakuwa
wengi.
Hatutakuwa wanyonge.
Yes.
Bali tutakuwa wenye Asiye na biashara atakuwa na Kwa keki ya muujiza, asiye na ndoa atakuwa na Asiyeendesha gari ataendesha gari.
nguvu. biashara. Atakuwa na ndoa. Gari.
Hakuna mtu anaendesha gari kwenu kuanzia leo, mtaendesha.
Tutaendesha.
Asiyezaa leo atazaa. Nasema asiyefanya biashara atafaa.
Atafanya.
Asiye na kiwanja atamiliki.
Kiwanja. Yes, neighbor. Prophesy.
Kanyaga chini, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Mwaka huu nitakuwa bora kuliko ndugu zangu. Omba katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Mwaka huu nitakuwa bora kuliko ndugu zangu wote.
Mwaka huu nitakuwa bora
Kwa jina la Yesu.
Nitakuwa bora kwenye biashara, nitakuwa bora kwenye Nitakuwa bora kuliko ndugu zangu.
kwenye midomo yangu. Nitakuwa bora
Nitakuwa bora.
Kuna watu bado hawajaomba katika jina la Yesu. Kanyaga chini, sema kupitia keki ya miujiza. Kuna watu watakuomba, inua mikono yako juu. Sema nitakuwa bora kuliko baba zangu. Kanyaga chini, sema kilichozuia wazazi wangu hakitanizuia leo. Baada ya kula keki ya miujiza, kilichozuia ndugu zangu hakitanizuia leo. Omba katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Kilichozuia ndugu zangu hakitanizuia leo.
Hakitanizuia leo.
Kwa kinywa cha nabii, kwa neema iliyo juu yako, natangaza chochote kile kilichozuia wazazi wangu.
In the name of Jesus.